Na vijana stendi kufunguliwa. Nisikie miruzi. Haya sasa, miruzi, miruzi, vijana, miruzi. Twende, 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 twende. Cheza na chifu, cheza na chifu. Chifu wa kwanza kubali vijana, haijawahi kutokea.
Mnapasha, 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 mnasema mkuu wa wilaya oye! Mkuu wa wilaya wa Tarime oye! Kama ilivyo, mtaomba serikali kupitia kwenu na nyie mkiwa nyuma yangu, wataihudumia pale inapowezekana, kwa sababu lazima kila mtu apate. Wanasema mbuzi anakula kwa kamba yake, si ndio? Huwezi ukatoka hapo ukaenda kuomba kutafuta ajira Tarime ya bodaboda wakati bodaboda iko hapo, sababu pale Tarime ajira ipo ya stendi, na hapa lazima tupate ajira ya nini? Ya stendi kwa maeneo ya wazao walioko kwenye maeneo hayo kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wangu, naomba kuwaomba chonde chonde, badilikeni kwa kuseminisha wananchi wengine, wakiwemo wazazi, wakiwemo ndugu zenu, wakiwemo wadogo zenu, muambie hivi mambo yamebadilika. Samia anatuletea nini? Amani, sio jamani? Samia anatuletea nini? Maendeleo. Si wananchi mkiwepo vijana, nyie ni mabosi wake serikali, si mjipongeze? Nyie ni mabosi wa nini? Na wananchi wengine wote walioko humu. Kumbe kiongozi ni yule anayetambua umuhimu ya yule ambaye amemwajiri. Nyie ndiye mmeajiri serikali, na kama mmeajiri serikali ni vyema sasa muitambue serikali na serikali ifanye nini? Iwatambue. Ndugu zangu vijana wa bodaboda, nimefika hapa kwenu pamoja na kujitambulisha kwenu, lakini ni vyema sasa nipate na changamoto zenu, najua mnazo ambazo zinawakabili katika maisha yenu kuendeleza maendeleo yenu. Vijana ni taifa la kesho, lakini vijana lazima mtambue wale waliowatangulia, lazima mtangulie wale wanaowaongoza, na kila kiongozi kwa nafasi yake, kwa maeneo ambayo mnafanyia kazi, lazima mtambue. Mimi nitafurahishwa sana baada ya kuwa nimewekwa msemaji wa Wakira. Mimi ni msemaji wa nini? Wa Wakira wote kwa niaba ya Watanzania. Wakira ni sehemu ya Watanzania. Umeelewa jamani? Lakini kama ni sehemu ya Watanzania, serikali baada ya kuweka utaratibu huo kwamba tufanye mawasiliano na wananchi wetu, lazima nafasi hiyo sasa mimi kama mimi niitendee kazi, maana ya kwamba nitekeleze maelekezo ya serikali kama inavyoelekeza kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe vijana wangu, nyie ni vijana wangu, si ndio jamani? Kuna kijana anasema tunalingana hapa, si wote ni vijana wangu? Mimi nafurahi ninapokaa na vijana wangu, alafu nasikiliza changamoto zako, changamoto zenu, alafu tunayajenga pamoja, alafu tunayamaliza kwa pamoja, alafu maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe. Nilikuwa nashindwa kuelewa kwa sababu niliona serikali imepatia vijana wetu chakula, imepatia vijana wetu mboga, alafu chakula haipo. Sasa nikasema hivi mboga unaweza ukala ukashiba? Kasema nafasi hii, eneo hili ambalo tuko mbele yenu kwenye uwanja huu, serikali ilikwisha litenga kwa ajili ya maendeleo ya vijana wa Kitanzania, hususan vijana wa Kikira na wale wote waliomo humu kwa kabila lao wote. Sasa tunasema ni Wakira kwa ajili ya nini? Mkira tunasema Mtanzania yeyote anapofika hapa, kwa sababu serikali imesema kwamba sasa ni mambo ya digital, si ndio jamani? Tuache old model tuende na new model. Mnaelewa man? Old model tufanye nini? Old model tulikuwa na mambo mengine ambayo mchanganyikeni, ambayo hayaeleweki eleweki. Na palipo na kizuri changamoto hazifanyi nini? Hazikosi.
Kwanza kabisa nipende kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa wilaya kwa kutukumbuka baada ya chifu wetu kuweza kusikia kilio chetu na kuweza kutuwakilisha pale kifasaha zaidi, na hadi sasa tunaona matunda ndio hapo yanakuja. Sasa ni sisi wenyewe tena kwa yale ambayo tulikuwa tunayaanza mapema, sasa naomba tuyaache. Mimi ninachokifahamu, waharibifu si kwamba wanatoka sehemu mbalimbali, hapana. Si kwamba hatuwafahamu, hapana. Tunaishi nao na tunawajua na tunakaa nao. Inatakiwa sasa sisi kama bodaboda sasa Tuwe walinzi kwa wenzetu, yaani sisi wenyewe ndio tuwe walinzi kwa wenzetu. Kwa mfano kiongozi yeyote aliyokaa hapa mbele hawezi akajua kwamba hapa Nyansini huyu ameelekea huku, huyu ameelekea sijui wapi, ameenda amefanya nini. Lakini kwa mimi yule ambaye tumeambatana naye nitakuwa najua kwamba huyu ndiye amefanya hili jambo, na ile jambo limefanyika, hatuwezi tukajua kwamba nani kafanya. Lakini kama mimi ni bodaboda mwaminifu, nitaileta kwa kiongozi wangu kwamba bwana, mtu fulani kafanya 1 2 3. Tukitengeneza ushirikiano huo, nadhani hata hii stendi sasa haitakuwa na zile kero ambazo zilikuwa zimezoeleka.
Mzee, Mungu akusaidie uishi mpaka dunia kujue. Utusaidie na vijana hawa na watoto wao wasome. Tengeneza kamati ya maafisa usafirishaji na kamati ya kijiji juu ya watu hawa. Mtu afuate utaratibu, funga. Shirikiana na jeshi la polisi, watu wawe na amani. Uchumi wa hapa ni mgumu kwa sababu ya nini? Ni sisi ndo tumesababisha. La mwisho, jeshi la polisi ofisi ile pale, niwaambie wadogo zangu, ukiona stendi inajengwa tayari mapolisi wanashuka. Usije ukaishia polisi, utakamatwa, mwenye pikipiki atachukua, mwisho wa siku familia inaanza kufanyaje? Kuadabika. Tunza ulicho nacho. Watu wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hata kwa kikubwa hawezi. Umepata kapikipiki, mtu amekuamini, kana kusaidia kula, kanyenyekee, katunze.
Mwenyekiti wa bodaboda kata ya Regicheri na vijana hawa mimi nawatoa laiki hii, kwa sababu mambo ya stendi yalikuwa yamekuwa nguzo sana, kila mtu anakuja na jinadi kwa sababu ya stendi. Lakini leo hii chifu wetu na viongozi wa serikali waliokuwepo pamoja na mkuu wa wilaya ameweza kusikia kilio chetu na ametusikiliza, na stendi ndio hii hapa inakuja. Sasa basi, nilikuwa naomba kitu kimoja tu. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Endapo chifu wetu huyu hapa anatusikiliza, atuombee serikali yetu kwamba kule juu imeshakuwa ni nguzo sana ya stendi. Endapo stendi hii imekuja, chifu, tunakuomba usimamie pamoja na serikali pamoja na Mama Samia ili watu wapate kipato, kwa sababu tumepewa ugali lakini mboga hatuna jamani. Mimi yangu atakuwa.
Naitwa Chacha Amiri Masaite, ndiye mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ngerengere, na ni eneo ambalo kuna stendi yetu ya Ngerengere ambayo ilikuwepo tangia awali, lakini ikaja ikahamishwa. Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru mkuu wa wilaya Meja Gowele. Juzi alikuwa maeneo haya, alikuja hapa, alizungumza na sisi, akatuambia, akatuahidi stendi inaenda kurejea, na alitoa maagizo kwa mkandarasi akamwambia kesho naomba uwe site uanze kazi. Lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameweza kusaidia kweli, stendi imeshaanza kurekebishwa ili kusudi magari yaweze kuanza kazi hapa mara moja na vijana wetu waweze kujipatia kipato. Kwa siku za nyuma tulikuwa tunajipatia kipato hapa, tulikuwa tunapata pesa, tunafanya shughuli zetu za usafirishaji, lakini kaji katokea stendi ilivyohamishwa tuliumba sana kiuchumi.
Tulipofikia sasa, kuna maandalizi tena, stendi inarudi. Sasa tunatoa wasaa, hatuwezi kumpatia mtu yoyote nafasi, awe kijana, awe mama, awe kiongozi, awe mzee, kutufinya tena. Narudia, hatukubali kumpatia mtu nafasi kutufinya tena. Hii ni ajira kwa vijana, ni ajira kwa jamii, wazazi wetu watauza ndizi. Sasa kwa masuala ambayo yatakuwa maelekezo, usije ukamlaumu mwenyekiti wa kijiji, ukamlaumu mchifu wako, ukamlaumu mtu yoyote. Ujilaumu kwa matukio unayofanya. Na uzuri mnajielewa kwamba uhalifu ni wakina nani na kweli wapo. Sasa kama wewe ni mhalifu, badilika.
Enda tukimaliza hili bado tutahitaji maendeleo ili mnemeke zaidi. Niwaambie, mnaona Tarime pale ilivyopanuka tangia tumezaliwa. Tarime ilikuwa na mkoa ambao ulikuwa na wilaya ngapi? Ilikuwa Tarime na Musoma.
Musoma imeshazaa watoto wewe, imezaa sijui Tarime vijijini, imezaa sasa hivi ni Sindo ni spa. Tarime nayo si unaona hapo ilipo. Tarime sasa hivi imezaa Tarime vijijini, imezaa Rorya, imezaa Tarime mji. Mmenielewa jamani? Halafu leo hii sisi Sirari tumedumaa kama vile vile tulivyotoka kwa mama yetu. Hivi inawezekana? Wale watu wana ushirikiano, sisi hatuna ushirikiano. Sasa kuanzia sasa, sababu mmempata msemaji wenu, ninaomba tuungane, wa mama, wa baba, vijana, tuwe sahani hii moja.
Wasafirishaji wote mliohudhuria katika kikao hichi. Mimi nina machache ambayo nataka kushare na nyie ili mpate elimu. Jambo la kwanza ni kutovaa kofia ngumu element. Bodaboda wengi au masafirishaji hamvai kofia, na hiyo kofia jua kabisa ni usalama wako wewe. Unapopata ajali ya pikipiki, jua kabisa kichwa hakina spare. Tumeelewana eh? Na unapoanguka kichwa ndio kinatangulia. Haya, ukipasuka kichwa inakuwaje hapo? Kina spare? Kuna kupona hapo? Ni kudra za Mwenyezi Mungu hapo. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu tuvae kofia ngumu element pindi tunapoendesha pikipiki zetu kwa usalama wetu. Tuko pamoja? Swala lingine ni wizi. Maafisa usafirishaji wengi au wachache tuna tabia za udokozi kwa abiria wetu au tunaowabeba.
Frenki Mambuye ni mhandisi wa Gokona Company Limited na tupo responsible kwa ajili ya utekelezaji wa huu mradi ndani ya siku 120 kuanzia mwezi wa tatu tarehe 14 na tunategemea kuhitimisha mwezi wa 8. Ndio, na kazi yetu ipo, tunaendelea na hakuna changamoto yote ambayo tumeface mpaka saa hizi. Hakika kabisa stendi ni ya kisasa mpaka kukamilika kulingana na michoro iliyopo, bado hawajatoa ile yenyewe. Tunaomba ushirikiano kwa upande wa wafanyakazi, ulinzi wa eneo husika na kulinda miundombinu iliyopo na tutakayokuwa tayari tumeshaikamilisha na tunayoendelea nayo.